Samueli alikuwa mlimani tayari kwa kutoa dhabihu. Wakakutana na watu njiani, wakawauliza muonaji yupo? Wakamwambia muonaji yuko. Oh, nendeni haraka kabla hajarudi mjini. Ndiko walipomuona Samueli. Macho ya Sauli yalikuwa yamtambui Samueli. Walipokutana na nabii Samueli, wakamuuliza muonaji yuko? Kwa maana tunaitafuta nyumba ya muonaji. Biblia inaniambia Samueli akajitambulisha ya kwamba huyo muonaji mnayemtafuta ni mimi mwenyewe nayezungumza naye. Sema amina. Lakini Bwana alikuwa amenifunulia ya kwamba majira kama haya utakuja mahali hapa nikupake mafuta ukawe mfalme wa Israeli. Wako wapi watu mahali hapa? Hapa anasema nimefika mahali hapa nipokee mafuta ya upako nikainuliwe katika jina la Yesu. Sema amina. Ongeza makofi tena mahali hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Tulia nikufundishe. Amen. Wakati Sauli anaingia, Biblia inaniambia Samueli akamkaribisha. Liko jambo ambalo Samueli alikuwa amemwandalia. Mungu alikuwa amemwambia akija Sauli, ninaomba mwandalie nyama nzuri ya pasha, akija umpe nyama hiyo. Samueli akamchukua Sauli akaingia akala ile chakula. Alipomaliza kula chakula, hapo ndipo Samueli akaanza kumwambia habari ya punda wako achana nao, kwa maana punda umekwisha kumiliki Israeli majira kama haya. Wangapi wanasema leo umefika mahali hapa, kuna upako kwenda kumiliki pesa, kuna upako kwenda kumiliki kila jambo ambalo. Hebu nyosha mikono watu wanasema uko upako namna hiyo, uko upako mahali hapa. Sema amina. Haleluya wote Bwana. Pigia Yesu makofi mengi sana. Sema amina. Biblia inaambia wakati Samueli anampokea yule kijana alitengwa, yani aliyetoa wazo alitengwa mbali. Samueli akamwambia wewe baki mbali, wewe simama hapo. Akamchukua Sauli. Nataka nikwambie wako watu walikuja mahali hapa wakiwa wamesindikiza wenzao, lakini walipofika mahali hapa Mungu akawatenga pamoja na wale, akawachukua walio sahihi, akawatia mafuta mahali hapa. Leo Bwana anakwenda kuwainua. Sema amina watu wa Bwana. Wako wapi Bwana na upako wa kuinuka mahali hapa? Wako wapi anasema leo lazima kieleweke. Pigie Yesu makofi tena mahali hapa. Ongeza makofi na kigelegele tena. Wako wapi watu mahali hapa asubuhi ya leo wanasema kitaeleweka? Ongeza tena makofi mahali hapa. Rwanda rabo sekerebusaya. Wako wapi makomando wa Bwana wanaosema pasipo na njia lazima ipatikane? Sema amina. Ongeza makofi mengi sana. Tukupeleke kwenye viwango vingine vya imani. Sema amina. Ziko level za kumjua Mungu. Amen. Viko viwango vya kumjua nani? Viko viwango vya kumjua Mungu. Haleluya. Unapokutana na nabii, sio nenda kwa mali ya Bwana, ni nenda kafanikiwe. Nami nasema nenda kafanikiwe. Nami nasema nenda kafanikiwe. Nataka nikwambie, nilikanyaga mji huu nikiwa na Biblia na begi, sikujua ni nani ambaye atakutana naye, lakini Bwana aliposimama mahali hapa, watu wote wakakusanyika, wakajua mahali pale yuko nabii wa Bwana. Wako wapi watu mahali hapa wanasema hakika imekuwa? Wow. Sema amina. Haleluya watu wa Bwana. Sikia. Samueli akamchukua asubuhi, akamwambia mimi nitakuwaisha, mzazi wako asije akakutafuta, akatafuta na punda, lakini punda amekwisha patikana. Ila ninakutia mafuta mahali hapa, lakini unapotoka mahali hapa utakutana na ishara, utakutana na wanaume njiani, mmoja kabeba mikate mitatu, atakupatia hiyo mikate. Baada ya hapo utakutana na kundi la manabii wakitabiri, na wewe Roho atakuzuia, utaanza kutabiri. Unajua unapofika mahali hapa kwenye madhabahu ya kinabii, unaanza kutabiri habari ya maisha yako. Wako wapi watu mahali hapa wanasai prophesy? Natabiri mahali hapa leo hautazuilika tena. Natabiri mahali hapa leo hautazuilika tena. Wako wapi watu kama mahali hapa? Sema amina. Baada kutoka hapa, wewe ambao ulikuwa unadai madeni, watakuletea mlangoni leo, watakuletea mlangoni leo, watakuletea mlangoni leo, watakuletea mlangoni leo.
Jina la Yesu ni hai.
Sema amina. Haleluya watu wa Bwana. Ah, tulia. Nikupeleke kwenye viwango vingine uze
Na wewe ambaye nilizaliwa na mama na mwanamke kama mama uliye mahali hapa, yaani wakati amenibeba miezi 9 tumboni hakujua amebeba kiumbe cha namna gani. Wakati namwambia Mungu ameniita, akasema ni Mungu gani huyo ambaye unasema umeacha huko tulikokulia, umemsikiliza huyo Mungu? Nikamwambia ndiye aliyeniita, ninakwenda kwake katika jina la Yesu aliye. Sema amina.
Haleluya watu wa Bwana. Haleluya. Hatunaga maombi ya miaka 5. Ni neno moja inakuwa. Haleluya watu wa Bwana. Nimefika mshu.
Ikakuwa ndege wakipewa kile kinachomea, lakini ukitembea, tulia nikwambie, yule aliye na neema ya Bwana anafananisha na mkulima anayelima shamba.
Oh, come on. My Lord, my God. Wako nani roho mahali hapa?
Pigia Yesu makofi tena. Tulia. Msimu wa mashamba ukija, watu wataanza kulima shamba, watalima mashamba, watapanda mbegu. Yule mfugaji akisha akikuta ile mbegu haijaota, hawezi kujali shamba lako, atapitisha mifugo yake bila kujali. Ukimwambia atakujibu kwani yameota. Ah, wakati huo anaona yajaota. Ni kama majira kama haya, ninaona kuna mbegu ya baraka na utajiri iko ndani yako, lakini wote washaiona. Majira akifika, wote watakuheshimu. Wako wapi watu mahali hapa wanasema lazima heshima ishe, kwa maana mbegu